NBC Championship League. Championship League Highlights.
Ni kama tayari ule utaratibu ambao ulikuwa umewekwa pale wamesha weka sawa sawa. Sasa waamuzi wamekwenda kujipanga kwa ajili ya kwenda moja kwa moja kuziruhusu timu kuingia uwanjani wakiwa wanaongozwa na Matchcom kutoka Kilimanjaro, God Bless Kimaro ongoza, lakini pia Ezekiel Mboi yuko hapo, na hizi ndio timu zote mbili. Salim Aiye anacheka na ufahamu sana uwanja huu, ni kwa sehemu ya kikosi cha Mwadui ambacho fanya vizuri na kuitikisa Tanzania katika level kubwa kabisa ya mpira wa ushindani kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kiona Mwadui alikuwa top scorer wa Mwadui huyu Salim Aiye, mpaka sasa pia ndo top scorer wa kikosi cha Mbuni. Naingiza timu zote mbili uwanjani katika ule utaratibu wa kawaida kabisa, wakati hali ya hewa ikiwa imekaa vizuri leo, kukiwa na mawingu mawingu sawa sawa kabisa kuruhusu mchezo kuanza. Mbuni wao ndio wameanza kwa sabahi, wao ni wageni pita hapa wakiwa na wasabahi wa amuzi, wakati pia Stand nao pia watafanya hivyo hivyo kwa waamuzi, ikiwa ni utaratibu wa kawaida kabisa kupeana salamu, kujuliana hali kabla ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mesogea hapo Boniface Juma, lakini pia hii leo nahodha kwa upande wa Mbuni ni Hussein Idi Abdallah. Pata picha pamoja sasa, yuko hapo pia Matchcom kutoka Kilimanjaro, Godbless Kimaro, lakini yuko mwamuzi wa kati Saidi Pambalelo kutoka Dar es Salaam. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Omari Mataka kutoka Mwanza na Hassan Buhanza ni mwamuzi msaidizi namba 2 kutoka Dar es Salaam. Ezekiel Mboi ni fourth official katika mchezo wa leo. Kikosi cha Stand United mabadiliko kadhaa katika kikosi hicho, lakini ameendelea kusalia Ramadhani Rashidi kwenye milingoti mitatu, yuko Boniface Juma pia akiwa na pacha na Yunus Dadi. Haji Saidi hii leo ameanza upande wa kushoto na Mansur Yusuf yuko upande wa kulia. Badiliko kidogo, amerejea kikosini Marijani Twaib, lakini Dennis Richard, Washa Charles na Selemani Richard wameendelea pia kuwa sehemu ya kikosi. Hayupo pia Tatizo Shem kwenye kikosi, lakini pia Emmanuel Haule naye pia hayupo kwenye kikosi. Andrew William pia hayupo katika kikosi cha leo. Baadhi ya wachezaji tu hao ambao wanakosekana kwenye kikosi cha leo kwa Stand United. Mbuni wao pia wamefanya mabadiliko kadhaa. Paul Bukaba Bundala ni kona sasa hiyo ameipata Stand United cha Malawana. Mechezwa juu juu, hakuna mtu ameuondosha. Haya, umefika tena kwake Dennis, lakini haujafika vizuri. Chukua sasa Salim Aiye, amemzunguka mtu, yuko na boli Salim Aiye. Amerisha mpira katika njia kumtafuta Naku James kazi moto, lakini Yunus Dadi ameupeleka kwake Haji Saidi. Peleka mpira ndefu kabisa kule. Aliyekuwa wa kwanza kucheza ni Hussein Idi Abdallah katikati ya uwanja. Pitisha mpira ule. Kapasa chini chini ya kutambaa katika nyasi. Boniface Shabani amechukua. Haji Saidi anacheza kwenye maeneo mengi sana, ni beki wakati huyo kiasili, lakini ziko nyakati ametumika kama kiungo mlinzi, ziko nyakati ametumika kama beki wa pembeni kama hii leo Haji Saidi. Yunus Hassan Lema amefanyiwa madhambi. Yunus amtafuta Naku James Kazimoto, welcome home. Bao lake la kwanza akiwa na Mbuni Football Club baada ya kupata usajili wake kwa mara ya kwanza akiwa anaiwakilisha Mbuni Football Club. Amekwenda kucheza cross nzuri sana ya Yunus Hassan Lema, Akimalizia kwa uzuri kwa kutumia utosi wake. Ramadhani Rashid hakuna alikoambulia. Ilikuwa nafasi nzuri baada ya makosa kufanyika. Yunus Hassan Lema akaianziwa ile, akaitafuta nafasi nzuri, cheza cross ambapo mpira ulimpita Salim Aiye top scorer, kaenda moja kwa moja katika kichwa cha Naku James Kazimoto, nyota wa zamani wa KMC. Msimu huu alianza na Copco na kwa bao lake la kwanza akiwa na Mbuni Football Club. Amekaribishwa nyumbani. Mbuni wakiwa ni wageni wametangulia, wakati wenyeji Stand United 0 hawajapata kitu. Kisha chini ule Haji Said ameucontrol vizuri, yuko na mpira mbele, pamekuwa pagumu, upiga mrefu lakini alikataa ni Salum Saidi.
Big man, hapo hapo big. Mko wawili. Tena big man njoo sasa, changamka sasa. Sawa, chukua mpira wako hiyo. Kwa nguvu ija. Sawa, chukua. Chukua tena, usichoke ija. Tena, tena ija, usichoke. Usichoke.
Haya,
Fungua mwili ukimbie bana. Ija Masanja ongezeka.
muondosha Boniface Shaban.
Tena. Ija. Chezesha mwenzako sasa mdogo wangu, njoo usichoke ija. Kinawa, muite yule pale mpira upate kupumzika wewe. Muite ija, sio sawa, ita. Tunakaba sasa hivi.
Madhambi yamefanyika, utakuwa mpira wa kutenga. Dakika takriban 31 zimeshakatika mpaka sasa. Walioko katika nafasi nzuri ama walioko katika uongozi ni wageni Mbuni Football Club, wenyeji Chama la Wana wako nyuma. Kasanga amekwenda kucheza yeye, anafutwa Naku James, amemtafuta Salim Aiye, sogeza kwake Masanja Kamli Jesto, ameupitia mpira Masanja, yuko na mpira. Haya, bado tena papatu papatu ile, muondoshwa mpira, bado upo tena, wanachukua tena kwa mara nyingine, wanafanya nini? Mansuri alikoutupa ni ngumu kwa Selemani Richard kuufikia, umekuwa mwingi.
Tena sawa Masanja.
Nazunguka na mpira ule, piga pasi Selemani, weka cross ndani katika nafasi nzuri, gonga kwa kichwa, kosa target, mpira umekwenda nje, ni goal kick. Mlinda lango Samuel Simon Kasanga anata haraka, anaelekeza akiwa anawaambia hii ni mara ya tatu anaruka peke yake. Washa Charles kwa mipira namna ambavyo inakwenda naonyesha Washa Charles ni mchezaji wa kuchungwa sana, hasa anavyokwenda hewani. Marijani Twaib mekataliwa na Akaminko Jeremiah Katula, lakini anaambiwa amefanya madhambi, hakwenda kuchukua kwa kawaida, alinufaika akimfanyia madhambi Marijani Twaib. Cheza vibaya Marijani Twaib.
Ija, kaongezeka naku. Kaongezeka naku.
Salima hii control yake imekataa mpaka sasa na mabao 9.
Waite.
Alikuwa akikimbizana na Dumaman William Edgar ambaye jana amepachika bao lingine la 14, wakati kwa karibu kabisa ambaye anamkimbizia ni Boban mwenye mabao 13. Katika mchezo uliopita alifunga bao moja katika ushindi wa mabao 3-2 Biashara United wakipata ushindi mbele ya TMA Stars. Kinawa, Yunus Hassan Lema, Masanja Kamli Jesto ameshindwa kucontrol vizuri. Masanja! Bonge moja la mashine. Uite utakavyotaka wewe, uite mchi, mua, shuti. Masanja Kamli Jesto aliutengeneza vizuri, ni kama alikuwa amekosea hivi baada ya kupokea mpira kutoka kwa Yunus Hassan Lema, akautengeneza vizuri na mguu wake wa kushoto. Alipomtazama mlinda lango Ramadhani Rashid, alichokiona ni nyavu tu kutikasika, hakuona kama mpira umepita. Ilikuwa ni katikati ya kufumba na kufumbua, ndipo ambapo ulipitishwa mpira ule. Masanja Kamli Jesto, mtu wa chuma kweli kweli, mguu kajaa kweli. Mpira umekwenda kuzitikisa nyavu, wametangulia Mbuni tena, akiongeza na kutanua uongozi, bao 2, wenyeji Stand United 0. Imekuwa raha kweli kweli, na amekwenda kupoza rejeta. Sio jambo dogo kwa kile ambacho amekifanya. Bonge moja la shuti, kwenda kidogo kupata maji na kupoza rejeta. Miaka takribani 6 hivi iliyopita, Shinyanga huku timu pekee ambayo ilikuwa kali Mwadui. Wana Shinyanga waliona kama sio timu yao hivi, kwa sababu ilikuwa ikimilikiwa na mgodi wa Mwadui, na ndipo haya imewekwa cross katika nafasi. Dennis Richard gonga kwa kisigino, washa, cheza shuti. Aliamua kuwasha lakini amewasha kweli, mpira umekwenda nje. Kwa nakwambia miaka 6 iliyopita Mwadui ndio ilikuwa ya moto kweli kweli, lakini watoto wa Shai wenyewe wakawa wanaona kama sio yao hivi, sababu ilikuwa ikimilikiwa na mgodi. Ndipo ambapo wakata tiketi wa stendi ya zamani ya Shinyanga wakafanikiwa kuanzisha Stand United, wakaita chama la wana. Naku James kazi moto kwenda kucheza Ramadhani Rashid. Na ilipoanzishwa Stand United chama la wana ikapewa jina la Stand kwa sababu walioanzisha pia ni wakata tiketi wa stendi ya zamani ya Shinyanga. Walifanikiwa wakakiwasha kweli kweli, timu ikiwa inaendeshwa kutokana na mfuko wa vijana wa stendi pale. Baadaye ikafanikiwa kuingia ligi kuu na ikashiriki msimu ule wa 2014-15, baadaye 2018-19 timu ikashuka ikiwa na ukata wa fedha na matatizo chungu nzima, inajitafuta mpaka hii leo. Na msimu uliopita ndo wamefanikiwa kuingia championship, walikuwa madaraja ya chini huko. Dakika 3 zimeongezwa ikiwa ni kufidia zile ambazo zilikuwa zikipotea wakati mchezo ukiwa unaendelea, ili kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Washa amepishana mpira, ondosha sasa Kinawa, na yeye ni kama ameumenya hivi. Boni ameurejesha, bado tena uko juu juu katikati ya uwanja, ameupoza na kuondosha mpira ule. Fred Ndola Sostenens, Akaminko, Jeremia Katula tupa mpira mbele kwa Masanja Kamli Jesto, au amemwacha mtu vizuri. Masanja Jesto, bao la kideoni! Hili ndio bao la kideoni, ameachwa kwanza mlinda lango Ramadhani Rashid. Leo alikuwa mkia Masanja Kamli Jesto, ndipo ambapo pengine wote wanafaa kuona ubora wake. Bao bora kweli kweli. Ramadhani Rashid amebaki haelewi kile ambacho kimetokea. Pasi nzuri ikitoka kwa uzuri kwa Jeremiah Katula, wenyewe wanamuita Akaminko. Hapa inapigwa picha kuonyesha kwamba hili ni bao la kideoni na wamekaa kikideo kideo hivi. Ilipigwa pasi nzuri kweli kweli na Jeremiah Katula, akaukuta mpira kwa uzuri. Masanja Kamli Jesto, utulivu wa kutosha, kamwacha mlinda lango Ramadhani Rashid. Alipokuja beki akatikiswa naye akakubali, ukanokolewa kidogo tu doko, umeenda katika nyavu. Masanja Kamli Jesto bao lake la pili, lakini ni bao la tatu kwa Mbuni. Wakati wenyeji Stand United hoi. Kama mambo yataendelea hivi ya TMA yanaweza kujirudia hapa.
3 tayari mpaka sasa. Lakini katika mchezo wa TMA waliambulia mabao 6 hapa hapa wakiwa nyumbani. Hoi bin Taban katika bench. Manager Masai amechoka kweli kweli akiwa anatoa maelekezo, anaongea peke yake. Hiyo ndio ukisikia mpira unatia uchizi ndio hii. Naongea peke yake. Haya, Dennis Richard memzunguka mtu, piga 360, yuko chini. Mpira wa kutenga huo. Kadi ya njano ameonyeshwa Naku James Kazimoto, ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Mansur chapa mpira kofi, amekataa kwa uzuri Salum Rajab. Bado tena Mansur tena Dennis Richard Washa weka mpira katika nafasi nzuri, lakini amekwenda kuondosha Kinawa. Uko mbele kabisa kule aliko Boni. Umekwenda nje, utakuwa wa kurusha. Boni ameuchukua yeye haraka haraka, anasogeza mpira ule kwake Haji Saidi. Amezuia mpira lakini balaa limebaki kwake. Mganga katoka, ama unaweza ukasema jini katoka, mganga hoi. Kibadilisha nyuma mbele, mganga katoka, jini hoi. Haya, nyuma ya mpira Yunus Hassan Lema. Yunus cheza bado tena, Naku James ameshindwa kucontrol mpira, umeondoshwa na Boniface Masanja Kamli Jesto. Masanja cheza, lakini hii ya sasa hivi imekuwa rahisi kwake Ramadhani Rashid, alikokwenda ndo amekutana na mpira huko huko. Naku James Kazimoto memvesha mtu kikoi. Hizi dharau sasa. Vesha mtu alafu ameiweka katika deep freezer. Cheza tena Naku James. Salim Aiye ameiweka katika njia sasa kumtafuta Gabo. Gabo yuko na mpira. Gabo ameiweka upande wa pili sasa kwake Naku James Kazimoto, gonga mpira ule. Lakini umefika kwa Salim Aiye. Liko utazama, ameamua kuacha tu mpira uende nje. Ni kona. Ameanza haraka haraka. Weka cross, Naku James ameshindwa kucontrol mpira katika nafasi nzuri, cheza mlinda lango, ni offside. Ameshindwa kucontrol vizuri Rifat Msuya. Ametoka mshambuliaji mmoja na kiungo mmoja, na ameingia pia kiungo mshambuliaji mmoja na mshambuliaji mmoja.
Next time mko watatu wawili hapo, mwachie mpira ondoka kwenye
Utakuwa wa kurusha huo. Mbuni wao ndio watakaorusha. Ameanza sasa. Sostenens cheza na Yunus Lema. Kufika umefika kwake Jeremiah Musa. Modokoa tu kwa Haji Saidi. Amekataliwa kupeleka mpira mbali na Gabo. Maya Musa. Hii makosa. Haya, Naku James ameukimbilia mpira, amefanikiwa. Naku James Kazimoto, bao jepesi mno. Bao jepesi kwa makosa ya mlinda lango Ramadhani Rashid. Arejeshewa mpira ule lakini ameshindwa kufanya maamuzi akikaa nao, na amekwenda kufanya maamuzi mazuri Naku James Kazimoto, nyota wa zamani KMC. Hili ni bao lake la pili, lakini inakuwa bao la nne kwa Mbuni Football Club. Wachezaji wawili tu ndio ambao wamehusika katika haya mabao yote manne hii leo, Naku James Kazimoto pamoja na Masanja Kamli Jesto. Likuwa ni uzembe, mpira akiuchukua kwa uzuri kabisa Jeremiah Musa akacheza na mlinda lango Ramadhani Rashid, kina kikana mpira ameshindwa kufanya maamuzi. Huyo hapo Ramadhani Rashid ameshindwa kufanya maamuzi, amepita nayo kwa uzuri kabisa Naku James Kazimoto kama kipanga, pitia mpira amemchambua mlinda lango. Bao jepesi katika nyakati ngumu. Hili ni bao jepesi kwenye nyakati ngumu. Nyakati kama hizi kupata mabao ya namna ile ni aghrab sana. Salim Aiye, Masanja. Haya, mguu umeshiba ule, kibuyu kimesikika. Masanja Kamli Jesto. Imepitishwa mpira ule kwa Yunus Lema, lakini ni mkubwa sana. Kasi ya Yunus Lema imekuwa tofauti na kasi ya mpira.
Tupapatu ile.
Mapunda, press wewe tupate goli moja sawa, tu press kwanza. Tunadaiwa.
Mchezo mrefu, Simon Kasanga amekwenda kucheza yeye. Yunus Hassan Lema ameanziwa mpira.
Shabani ondoka hapa Shabani. Ondoka Shabani.
Ameongeza kasi. Huyo hapo bado anaongeza kasi katika miguu yake. Yunus Hassan Lema bado yuko naye. Yuko na mpira Yunus Hassan Lema. Amechagua kuicheza cross katika nafasi nzuri, cheza mpira lakini amebabatiza mtu, umekwenda nje. Alikwenda kucheza akiugonga kwa kichwa. Shaban Saif umekwenda kumbabatiza Eric Mapunda. Umetoka nje, ni goal kick. Yunus Hassan Lema nilikwambia mimi namuita mzee wa kulizua. Ameingia na anakwenda nje. Sijui mwalimu ameona nini, lakini ameingia na anakwenda nje. Bila shaka hajamridhisha na kile ambacho alihitaji akifanya hajakifanya. Mohsin amekwenda nje mara baada ya kuingia tu dakika chache zilizopita kwa sehemu ya wale ambao wameingia. Weka shuti. Oh! Mchezo mpira umepita kidogo tu. Ameingia sasa Emmanuel Kasisila.
Poa, nimeona.
Mpira kona huo. Ndosha tena. Haya, makosa ya kiulinzi wanachukua sasa katika nafasi nzuri, piga pasi upande wa pili. Mpira umefika. Atafanya nini na boli ile? Anajaribu kumhesabu mtu, yuko na mpira bado. Shaban Saif weka pasi katika njia. Kataliwa.
Pamba.
Amecheza vibaya Hussein Idi Abdallah nahodha kwenda kumnyenyua kuonyesha mchezo wa kiungwana.
Pamba.
Wakati huo ni mabadiliko yanafanyika. Fredi Ndola Sostenens anakwenda nje, anaingia nyota wa zamani wa kikosi cha Simba Hassan Isaka.
Masanja ametoka Fredi, kwa Fredi. Hajafika ishi yake huyo.
Fredi Ndola Sostenens kwenda nje. Haya, na kwenda bado ni kama alikuwa ametegea tegea akiwa nadhani yuko offside. Shabani Saif analalamika kweli kweli, kocha msaidizi Ismail Huseni. Amepitia mali Hussein Idi. Jeremiah Musa. Yes. Hassan Isiaka ni kama anacheza kwenye eneo la kiungo. Dickson Bemkazi. Washa ameiweka upande wa pili kwake Mansur Yusuf, weka cross ndani. Haya, ameumenya sasa, mpira bado upo kwake Boni. Maucheza katika nafasi nzuri. Babatiza Yunus Hassan Lema. Mpira umekwenda nje.
Mapunda, kama unaenda wawili hivyo hivyo.
Utakuwa wa kurusha.
Ita mtu wewe Shabani. Nisaidie kumuita mtu wewe Shabani, ita mtu aje kwenye second boy hapo. Anza.
Boniface Shaban. Nini ambacho atakieleza mara baada ya dakika 90 kutamatika. Coach, imekuwa ni mechi nyingine ya pili hii mnapoteza. Kwako kwanza, mchezo ulikuwa namna gani na nini ambacho kimekwenda tofauti hii leo?
Ni kweli kwa sababu timu ambayo tayari nilishakuwa nimeiandaa ambayo ingeweza kucheza first 11, baadaye imefika hatua ikaonekana kwamba kadi zao hazijafika, ikawa ikabidi niweze kubadilisha. Na nafikiria hicho nacho kimechangia sana kuweza kupoteza huu mchezo.
Haya, mmepoteza. Hii ni mechi ya tatu sasa mnapoteza mkiwa nyumbani. Kwako unatoa ujumbe gani kwa wachezaji?
Ni kweli nawaambia kwa sababu tuna muda bado, tuna muda na bado tunahitaji kutaka kutengeneza timu. Kwa hiyo nawaambia wachezaji waweze kuwa makini na kuweza kutengeneza nafasi ili tuweze kusonga mbele zaidi.
Mabao ni kama yanafanana hivi kutoka katika mchezo uliopita, namna ambavyo mnafungwa mwalimu ni vile vile. Unafikiri kuna haja ya kuitazama zaidi ama kutazama kwenye eneo lako la ulinzi?
Ni kweli kwa sababu kama unavyozidi kuona, unajua kuna kitu ambacho kiko ndani ambacho kimejificha, siwezi kukaa kukisema, lakini kiukweli mimi na siku tatu tuna hii timu naweza kufanya nao mazoezi, lakini hata watu ambao tayari wameshaiona wanaona kwamba timu saizi inabadilika. Kwa hiyo naamini nitaibadilisha na nitaweza kufanya vizuri tu katika michezo inayofuata.
Unawaambia nini wana Shinyanga?
Naambia wawe wavumilivu kwa sababu mpira ni matokeo, mpira ni matokeo na matokeo tayari yashatoka. Tutarudi katika viwanja vyetu vya mazoezi, tutaenda kufanya kazi makosa ambayo yaweza kufanyika, kwa sababu naona kuna magoli kama mawili yote yanafanana, aina yote inafanana, lakini kuna watu ambao tayari tumewatoa kwenye nafasi zao ambazo si nafasi zao, lakini tumeweza kuwapa katika nafasi zao kuja kucheza. Yeah.
Kila lenye heri mwalimu.
Asante sana.
Haya, huyu ni kwa upande wa Stand United, lakini hapa pia tusikie sasa kwa upande wa Mbuni, Leonard Budeba. Baada ya kupoteza katika mchezo uliopita mabao 4, yamekupa faraja ya moyo baada ya matokeo ya mchezo uliopita?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Tulikuwa na mechi nne za kanda ya Ziwa, safari ilikuwa ngumu sana, ilikuwa nzito, njia ilikuwa nyembamba. Tulikuwa katika mechi tatu ambazo tulikuwa tumeshinda, tumecheza na leo tulikuwa tunakamilisha mchezo wa nne. Tulikuwa tumeshinda mechi moja, tulikuwa tumepoteza mechi mbili. Unaona kwamba saikolojia kadri unavyokuwa unapoteza mechi, saikolojia ya vijana huwa inazidi kuwa chini. Kwa hiyo nilikuwa natumia muda mwingi zaidi kuongea na vijana kuliko hata kufanya mazoezi yenyewe. Bahati nzuri vijana walikuwa pamoja nami, walikuwa wanaona yaliyokuwa yanatokea uwanjani, lakini leo tulikaa kwa pamoja tukakubaliana pia na vijana, na baada ya mechi ya Biashara kwamba lazima leo tuanze kushinda, lakini tukiziendea mechi ambazo tunaenda kucheza nyumbani tukiwa na confidence, kwa maana kwamba tunaanza kushinda. Kwa hiyo vijana utaona wamejaribu kujitolea, wamejitolea, lakini pia kulikuwa na maingizo mapya ambayo pia nilitamani kuyaona, wanatupatia kitu gani kabla sasa ya kurejea nyumbani.
Imekulipa. Mwanzoni kabisa hapa tulizungumza miongoni mwa maingizo mapya, Naku James ameingia kwenye kikosi na amefunga mabao mawili. Kiwango chake kimekufurahisha na kile ambacho amekifanya so far?
Yeah, amecheza vizuri sana. Unajua unapokuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kupokea maelekezo, anaweza kuchukua message kwenye bench akaenda kuitafasiri uwanjani, inakuwa ni kitu kizuri zaidi. Yeah, tulimwambia ajaribu kucheza karibia na eneo la boksi tunapokuwa na mpira, asogee zaidi kwenye eneo la boksi. Amefanya hivyo, yeye mwenyewe nadhani atakuwa amesikia la, lakini kikubwa zaidi alikuwa anafuata kile ambacho tunamuelekeza.
Mwalimu, mechi sasa za kanda ya Ziwa zimekwisha, unakwenda kurejea nyumbani, lakini kwa matokeo na kile ambacho umekipata kwenye kanda ya Ziwa kimekurejesha mchezoni, kimekurejesha kwenye mbio za ubingwa, kimekurejesha kwenye mbio za kwenda ligi kuu.
Yeah, malengo yetu sisi bado yako pale pale. Ingawaje kwa maana ya kupanda, ingawaje tulitamani at least kanda ya Ziwa tuondoke na pointi 10. Sio mbaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata hizi pointi 6, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mwenyezi Mungu humpatia mtakaye na humnyima mpataye. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi pointi 6 ambazo tumezipata kanda ya Ziwa, lakini pia tumeacha pointi 6 kanda ya Ziwa ambacho ni kitu kinatuuma, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi tulizozipata. Tunaenda kujiandaa na mechi ambazo tunaenda kuzicheza nyumbani. Tutajitahidi kufanya matayarisho yaliyokuwa mazuri zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi kwenye mechi zetu za nyumbani.
Kila lenye heri mwalimu.
Asante, nashukuru sana.
Huyu ni Leonard Budeba, lakini hapa pia nazungumza na Naku James Kazimoto, nyota ambaye amefunga pia mabao mawili ikiwa ni mechi yake ya kwanza kabisa. Mechi ya kwanza umeaminiwa na unafunga mabao mawili, kwako inakupa faraja kiasi gani?
Kwa kweli inanipa faraja sana kwa sababu kama striker lazima nifuate maelekezo ya mwalimu anavyoniambia. Nimeweza kutumia nafasi nimezozipata, pia namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bao lako la pili ni moja kati ya bao la kideoni kabisa. Ulikuwa unawaza nini katika nyakati ambazo mlinda lango alikuwa tayari ameshauchukua ule mpira pale
Ni jitihada zangu mwenyewe binafsi kwa sababu striker huwezi kufundishwa jinsi ya kufunga, lazima una press. Unapomuona nafasi ya kupress lazima upress. Ndio.
na makosa akatokea ukafunga?
Na makosa yalitokea nikaweza kupata goli.
Pengine watu wanatamani kujua nini ambacho kilikuwa kinakwenda tofauti pale Copco ukawa unashindwa kupata nafasi ya kucheza.
Ni mpango wa mwalimu, lakini walimu walikuwa wanatumikia sema nilikuwa siko vizuri, nilikuwa naumwa. Zaidi nimerudi kwenye hali yangu nzuri na namshukuru Mungu.
Hongera na kila lenye heri.
Kwako pia.
Haya, huyo ni Naku James Kazimoto kwa upande wa Mbuni akiwa pia amefunga mabao mawili, lakini hapa pia niko na nahodha wa mchezo kwa siku ya leo Boniface Shaban. Nini kimekwenda tofauti hii leo ikiwa ni mechi nyingine ambayo mnapoteza mkiwa nyumbani tena kwa idadi kubwa ya mabao?
Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, japokuwa matokeo hayakuwa upande wetu, ila ni mmoja ya mchezo kwa sababu mchezo una matokeo matatu.
Leo umecheza kwenye maeneo tofauti tofauti, umecheza kwenye eneo la kiungo, kuna nyakati umecheza pia kama mlinzi, lakini moja kati ya changamoto kubwa inaonekana kwenye safu ya ulinzi, mnaruhusu mabao ambayo yanafanana. Nini shida kwenu nyinyi wachezaji?
Shida kubwa kama unavyoona kikosi kimebadilika, timu imeacha wachezaji wengi, maigizo mapya bado hatujazoeana. Kama unakumbuka mechi ya kwanza tulipoteza kwa magoli mengi, na leo changamoto ni wachezaji wengi kuondoka. Kuna wachezaji zaidi ya 18 wameondoka kwenye kikosi, wamekuja wapya, kwao tunachukua muda kutengeneza timu. Mechi iliyopita tumefungwa goli nyingi, leo kidogo angalau idadi ya magoli imekuwa mchache, na naamini mechi zijazo tutafanya vizuri.
Unawaambia nini mashabiki wa Stand United?
Ya, nawaambia wasikate tamaa, japokuwa matokeo yamekuwa mabovu kwa upande wetu, ila naomba watu waende kuvumilia, kikosi kinatengenezwa. Ni changamoto tu ilivyojitokeza, tumetoa wachezaji wengi sasa hivi maigizo mapya, kwa hiyo mpaka wazoee hali halisi na nini, itatuchukua muda. Na madhara kama unavyoona inatukosti sasa hivi, maigizo mapya yanakuja mpaka mtu azoee na nini, ndo kama hivyo tunapoteza kwa idadi kubwa ya mabao, lakini ndo tunatengeneza timu.
Haya, kila lenye heri na pole kwa matokeo pia.
Asante.
Huyo ni Boniface Shabani akiwa ametamatisha pamoja nasi. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Asante kwa kuendelea kuwa nasi moja kwa moja na kurejesha studio.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.